Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Willium Ole Nasha amewaagiza watendaji wa wizara hiyo kuhakikisha kuwa hakuna vifaranga vya kuku vinavyoingizwa nchini kinyume cha sheria na watakaobainika kufanya hivyo watawajibishwa kisheria. Naibu waziri huyo wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi ametoa kauli hiyo baada ya kutembelea kampuni ya kutengeneza vifaranga vya kuku ya Interchick iliyopo jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Tatu Abdalla anasimulia katika taarifa hii.
Ziara ya naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Willium Ole Nasha katika kampuni ya Interchick jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kutathmini uzalishaji na masoko ya kuku nchini. Katika mkutano na wafanyakazi wa kampuni ya Interchick, naibu waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi amesema serikali inafanya jitihada kuona hakuna vifaranga vya kuku vinaingizwa kutoka nje ya nchi bila kibali.
Tukisikia tena kwamba wameingia, lazima watu wawajibike. Kwa hiyo hizo taarifa fikisheni, watawajibika kuanzia wale walioko kwenye boda, walioko Kibaha mpaka wale ambao wanatakiwa wasimamie. Kwa hiyo ni agizo la serikali, hatutaki tena kusikia, kwa sababu sio kwamba hatujui kwamba wanaingizwa, ni kwamba watu wanalipwa, wanapewa rushwa ili hivyo vifaranga viweze kuingia, tunafahamu. Kwa hiyo tukisikia tena, lazima kuna watu watawajibika.
Akizungumza katika mkutano huu, meneja masoko wa kampuni ya Interchick Nelson Kikolea amezungumzia changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Ikitokea tukawa na nguvu ya pamoja, serikali ikatia msisitizo, kukawa na mbegu sahihi, kwa sababu naona ni jambo ambalo ni shida mpaka leo hakuna certified seed ya soya kwa Tanzania as far as my understanding is concerned. Kwa tukiwa na mbegu ambayo ni certified, ambayo mkulima akiitumia akipanda, uzalishaji utakuwa ni wa hali ya juu na utakuwa na tija, watu wataona kwamba there is an opportunity kwenye kugrow soya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Interchick Kalokola Bwesha amesema kampuni hiyo ipo katika mchakato wa kuboresha kuku kuwa katika viwango vya kimataifa ili kumudu ushindani wa kimataifa.
Sisi Interchick pamoja na wenzetu katika industry hii tayari tuko kwenye mchakato na shirika la viwango la taifa TBS, kwamba TBS watafikia mahala watoe kiwango cha nini kinazalishwa kama yai, nini kinazalishwa kama kifaranga, nini kinazalishwa kama kuku, au kama ni processed, ni nini kinaletwa sokoni kwa mlaji na kinakuwa cha kiwango gani.
Sekta ya mifugo inaajiri watu 35,000 kila mwaka hapa nchini. Tatu Abdallah, TBC, Dar es Salaam.